Changamoto nyingine naiona kwa sababu sisi tunakuwa vituoni tunapata pale malalamiko mengi, bodaboda wengine mnatembea na wanafunzi, bodaboda unatembea na wanafunzi na wengine unawapa mimba wanafunzi. Mnafanya michezo ya hatari sana ndugu zangu. Ukimpa mimba mwanafunzi, si labda ukimbilie sijui bala huko ukakae, lakini kama utadakwa na ikathibitika, kifungo chake ni miaka 30 jela. Nyinyi mnachukua wanafunzi wa nini? Alafu mnakatisha masomo yao. Hebu mjitahidi sana kuepuka. Tushaona wakati mwingine unakuta bodaboda amepaki kwenye chochoro, anaongea na kitoto kidogo. Na wakati mwingine mnawapa vilifti vile bodaboda, mpeleka shuleni, unampa ofa. Hebu tuseme ukweli, mimi naogopa. Naongopea. Sio wote, lakini baadhi yetu tuna hivyo vitu. Hebu tuache. Tusichukue hao wanafunzi, utakuja kufungwa au utakimbia mbali, utaiacha familia yako, utaacha wazazi wako, unaweza kuanza maisha, na sisi tunaendelea kukuinda. Ukikamatwa utaletwa kwenye mikono ya sheria. Na sasa hivi kuthibitisha ni rahisi tu. Tunaweza mtoto akizaliwa tunafanya DNA test, tunaangalia kama yule mtoto ni wako au sio. Kwa hiyo ikidhihinika ni wako, basi unachukuliwa hatua za kisheria. Sasa sisi kama polisi, hilo ndio jukumu letu la msingi. Kwa hiyo mimi niwasihi sana bodaboda, msitembee na wanafunzi. Hawa ni dada zetu, ni wengine ni watoto zetu, na pia ni vijana ambao tunategemea watakuja kuwa viongozi wa baadaye. Kwa hiyo tuhakikishe wanakuwa salama. Lakini